Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli hii, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Yaguse mara moja na kisha bonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2018-2019 imeweza kuendelea katika viwanja 8 tofauti hapa nchini Tanzania na kutoa matokeo kwa wenyeji kuweza kupoteza na wenyeji wengine kuweza kufurahia ushindi katika viwanja vyao vya nyumbani. Mchezo uliokuwa ukifuatiliwa na watu wengi zaidi na kuzua shauku kubwa kwa watu wengi ulikuwa ni mchezo wa baina ya Dar es Salaam Young Africans wana wa Kongo Papa Zahera dhidi ya Singida United katika uwanja wa Namfua huko mkoani Singida, ambapo mvua kubwa iliweza kunyesha mnamo kipindi cha pili na mchezo huo kuweza kuisha kwa suluhu, ambapo Dar es Salaam Young Africans ilishindwa tena na timu hii ya Singida United katika uwanja huu wa Namfua, ambapo imekuwa ikibanwa sana na kuweza kutoka suluhu. Michezo mingine matokeo yake ilikuwa ni kama ifuatavyo. Tanzania Prisons ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani huko Sokoine katika jiji la Mbeya iliweza kuwachabanga magoli 2-1 wabishi wa Mwanza, si wengine bali ni Mbao FC. Kagera Sugar ikiwa katika uwanja wake wa Kaitaba huko mkoani Kagera iliweza kukubali kipigo cha goli 1-0 mbele ya Mbeya City ambao walikuwa ni wageni katika uwanja huo wa Kaitaba. Stand United ikiwa katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Ndanda FC kutoka huko mkoani Mtwara kwenye Korosho. Lipuli FC ikiwa katika uwanja wake wa Samora huko mkoani Iringa iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC FC ya jijini Dar es Salaam. Na mchezo mwingine ilikuwa ni kati ya JKT Tanzania dhidi ya Biashara United ya kutoka huko mkoani Mara, ambapo Biashara United waliweza kukubali kipigo cha goli 3-1 katika uwanja wa Isamuhyo. Basi hayo ndio matokeo ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa 2018-2019 ambapo timu mbalimbali zimeweza kuibuka na ushindi na kuweza kujiongezea pointi muhimu. Basi baada ya michezo hiyo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unasimama kama ifuatavyo. Dar es Salaam Young Africans licha kutoka suluhu imeendelea kukaa kileleni na kujikusanyia pointi 55 ikiwa imecheza michezo 22. Azam FC ikishika nafasi ya pili ikiwa na pointi zake 47 ikiwa imecheza michezo 20. Nafasi ya tatu inakamatwa na Lipuli FC ikiwa imecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi zake 36. KMC inashika nafasi ya 4 ikiwa imecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi 35. Simba Sports Club inashika nafasi ya 5 ikiwa imecheza michezo 14 na kujikusanyia pointi 33, sawa na Mbao FC inayoshika nafasi ya 6 ikiwa imecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi 33. Nafasi ya 7 inakamatwa na JKT Tanzania ikiwa imecheza michezo 25 na kujikusanyia pointi 32. Alliance FC ya jijini Mwanza ikiwa na nafasi ya 8 imecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi 31. Nafasi ya 9 inakamatwa na Coastal Union kutoka mkoani Tanga ikiwa imecheza michezo 22 na kujikusanyia pointi 29. Mbeya City inakamata nafasi ya 10 ikiwa imecheza michezo 23 na kujikusanyia pointi 29, sawa na Stand United inayokamata nafasi ya 11 ikiwa na michezo 25 na kujikusanyia pointi 29, lakini tofauti ikiwa ni katika magoli ya kufunga na kufungwa. Mtibwa Sugar FC inashika nafasi ya 12 ikiwa imecheza michezo 20 na kujikusanyia pointi 28. Wakati nafasi ya 13 inakamatwa na Kagera Sugar ikiwa imecheza michezo 23 na kujikusanyia pointi 28. Nafasi ya 14 inasimama Singida United iliyotoka suluhu na Dar es Salaam Young Africans kwa siku ya leo na ikiwa imecheza michezo 23 na kujikusanyia pointi 28. Nafasi ya 15 inasimama Ruvu Shooting ya Masau Bwire ikiwa imecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi 28. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndizo zinazotofautisha. Nafasi ya 16 wapo Mwadui FC wakiwa wamecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi 24. Wakati Tanzania Prisons wako katika nafasi ya 17 wakiwa wamecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi zao 23, sawa na Ndanda FC iliyoko katika nafasi ya 18 ikiwa imecheza michezo 23 na kujikusanyia pointi 23, lakini tofauti ikiwa ni katika magoli ya kufunga na kufungwa. Katika nafasi ya 19 wapo Biashara United kutoka mkoani Mara ikiwa imecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi 20, na nafasi ya 20 wapo African Lyon wakiwa wamecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi zao 19 katika michezo.
Yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ratiba nyingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni Azam FC na Alliance FC, mchezo unaopigwa usiku wa saa 1 kamili katika uwanja wa Azam Complex. Wakati kesho tarehe 7 mwezi wa pili 2019 Coastal Union itacheza na Ruvu Shooting, wakati Simba Sports Club akiwakaribisha Mwadui FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hebu msikilize Haji Manara akiteta baada ya timu yake kupigwa magoli 5-0 na timu ile ya National Ahly katika michuano ya CAF Champions League. Sasa wanarudi namna gani? Na hizi hapa ndio tambo zake Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba Sports Club.
Uwanja wa Taifa kuwakabili klabu ya Mwadui, maana timu ya Mwadui kutoka kule Mwadui Shinyanga, mchezo wa ligi kuu ambao utakuwa ni kipimo na maandalizi yetu kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly ya Misri. Mchezo huo utakuwa ni kipimo kweli, kwa sababu nafahamu tumetoka kupoteza mchezo wa klabu bingwa Afrika na tunakuja nyumbani kutaka kuwadhihirishia Watanzania kwamba ile ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa lazima tuwape matumaini wa Tanzania, na ukizingatia ligi sasa iko mikononi mwetu, tayari kama mnavyosikia au mnavyoona ratiba, msimamo wa ligi kuu, ubingwa uko kwenye mikono yetu. Yaani sisi tukishinda mechi zetu na wenzetu wakishinda zao, sisi mabingwa.
Hizo ni tambo za Haji Sunday Manara wa Simba Sports Club. Kwa sasa basi tutazame wale wapachikaji mabao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wanaongoza katika msimamo huo. Namba 1 yupo Heritier Makambo kutoka katika timu hii ya Dar es Salaam Young Africans akiwa ametingisha nyavu mara 11, akifuatiwa na Eliudi Ambokile kutoka katika klabu hii ya Mbeya City akiwa ametingisha nyavu mara 10, lakini hadi sasa ameweza kuondoka kuelekea kule nchini Afrika Kusini kucheza soka la kulipwa. Nafasi ya tatu ikikamatwa na Saidi Dilunga kutoka Ruvu Shooting Nyamasabwile akiwa naye ametingisha nyavu mara 10 katika msimamo wa wafungaji bora. Nafasi ya nne yupo Dickson Ambundo kutoka katika timu hii ya Alliance FC akiwa na magoli 8, sawa na Salim Aye wa Mwadui FC akiwa na magoli 8 katika msimamo huo wa wafungaji bora. Na nafasi ya sita anakamata Meddie Kagere akiwa na magoli 7, sawa na Emmanuel Okwi akiwa na magoli 7 na Emmanuel Mvuyekure wa KMC FC akiwa na magoli 7. Wakati nafasi ya tisa akikamata Ramadhan Rashidi Kapera kutoka JKT Tanzania akiwa na magoli 6, sawa na Vitalis Mayanga kutoka Ndanda FC akiwa naye na magoli 6 ya kufunga hadi sasa. Basi hao ndio vinara 10 ambao wanawania kile kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara hadi sasa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.